Ziara ya kukagua miradi katika mkoa wa Dar es Salaam, na moja ya miradi ambayo nimeikagua ni pamoja na mradi wa machinjio ya jiji la Dar es Salaam pale Vingunguti. Nimekuta kazi zinaendelea na wanaendelea na kazi. Tumekubaliana na meya wa jiji la Dar es Salaam pamoja na uongozi na management ya jiji kwamba waandae mpango wa haraka wa kukamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa machinjio ili machinjio ya Vingunguti ianze kufanya kazi. Tunataka wafanyabiashara waingie pale, waanze kuleta mifugo yao ianze kuchinjwa pale ili tuweze kupata nyama bora. Jambo la pili ambalo nimeagiza pale ni kwamba nyama zile zinazouzwa nje mwisho wa mwezi huu, baada ya mwisho wa mwezi huu zinatakiwa pale ziondoke na wahamie kwenye machinjio mapya ambayo jiji limesha ya majengo mapya ambayo wameshajenga kwa ajili ya kufanya biashara za nyama. Nyama ni chakula. Tunataka kulinda afya za wananchi wetu na tunataka kulinda afya za watumiaji. Lazima nyama ipatikane katika mazingira ambayo ni safi na salama. Kwa hiyo tumekubaliana na uongozi wa jiji kwamba kuanzia mwezi ujao tutaendesha operation kali kuhakikisha kwamba wote wanaouza nyama mitaani wanaondoka. Nyama ziuzwe mahali ambapo ni salama, na bahati nzuri jiji limekwisha tengeneza mahali pa kwenda kuuzia hizo nyama. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nimepata pia fursa ya kukagua sehemu ya bucha. Bucha ambazo kwa kweli nichukue fursa hii kuwapongeza sana jiji la Dar es Salaam kwa sababu wamejenga bucha nzuri na mahali ambapo ni salama, panapendeza. Ni swala tu ambalo tumekubaliana waandae masharti rahisi ya kuwawezesha wafanyabiashara wadogo wadogo kuweza kupata nafasi ya kuendesha biashara ya nyama pale. Vinginevyo kazi nzuri. Na eneo la tatu nimekuja kukagua mradi huu wa mnada wa Pugu. Kimsingi mnada huu ulitakiwa uwe umekamilika mwezi wa tatu, na mkandarasi alipewa muda wa nyongeza wa miezi mitatu, na juzi alitakiwa awe amekamilisha kazi hii. Na kwa namna ambavyo tumeona bado kazi haijakamilika. Nimempa siku za kuanzia leo mpaka tarehe 30 awe amekamilisha kazi zote ambazo ziko kwenye mkataba. Asipokamilisha, tunaanza kumkata sehemu ya fedha kama mkataba unavyotaka. Ikiwezekana kama alitakiwa kupata faida kubwa, apate faida kiduchu au apate sifuri, ili iwe fundisho kwa wakandarasi wengine ambao wanafanya kazi bila kuzingatia mkataba na kwa spidi inayotakiwa. Kwa hiyo mwisho, nimewaomba wafanyabiashara wa mifugo kuhakikisha kwamba mifugo haitoroshwi, wanalipa ushuru unaotakiwa ili serikali iweze kupata maduhuri. Na nimeshatoa maelekezo hapa, wale ambao watatorosha mifugo tukiipata tutataifisha na kuiuza kwenye minada ya wazi ili serikali ipate mapato, kwa sababu mapato haya ndio yanatuwezesha tunapata shule, tunapata huduma za afya, tunapata fedha zingine tunazirudisha kuimarisha minada hii. Kwa mfano mwaka huu serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inajenga minada 18 kama hii nchi nzima. Jana nimetoka Horohoro na kwenyewe mnada unajengwa. Nilikuwa Handeni kule Nderema, mnada unajengwa. Kwa hiyo hizi fedha tunazozipata zinarudi pia kwa ajili ya kuhuduma ya mifugo. Tunataka kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu wanafanya biashara katika mazingira rahisi na salama.
Niaba ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam nichukue fursa hii ya kumshukuru Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo kwanza kwa kuja kututembelea, lakini vile vile kwa kuja kukagua ujenzi mbalimbali ambao unaendelea katika jiji letu. Lakini mshukuru kwa kutupa mamlaka sasa. Huu mnada mwanzo tulikuwa mbali kidogo kwa sababu kulikuwa kunasimamiwa na wizara.
Lakini yeye akajiongeza akasema hapana, sisi kweli ni wizara na mradi ni wa kwetu, lakini wanufaikaji ni wananchi wenu. Kwa hiyo akatupa maelekezo kwamba tuanze sasa kuusimamia rasmi mradi wa ujenzi. Na mimi nikuhakikishie tu Katibu Mkuu kwamba hatutalala, tutahakikisha tunaufuatilia na mradi unakamilika kwa wakati. Lakini alipokwenda Vingunguti aliangalia ujenzi wa machinjio na mabucha na akatoa mwezi mmoja kuhakikisha tunakamilisha kila kitu. Lakini Katibu Mkuu nikuhakikishie tu kwa yale mabucha, mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 6 wafanyabiashara wote wale watakuwa wameshaingia kwenye lile jengo na tayari sasa nyama zitapatikana zilizo bora na zilizo safi. Na yale maelekezo ya mkandarasi yule mshauri tumeyachukua na kwenda kuyasimamia na kuyafanyia kazi. Na vile vile swala la taa hapa nikuhakikishie tu ndani ya muda mfupi utaona mabadiliko, na mimi nitakupa ujumbe kwamba hili jambo tunalimaliza. Kwa hiyo tukushukuru sana, tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kukuteua kwenye nafasi hiyo, hajakosea. Na jana ulikuwa Hololo kama ulivyosema, hujalala, umeingia usiku saa 8 na leo umekuja hapa. Kwa hiyo unaonyesha ni jinsi gani ni mtu ambaye unataka mabadiliko, na sisi tunakuhakikishia hatutakuangusha, na idara yako kama ulivyosema ya mifugo tutaienzi, na kama mtumishi hana vitendea kazi, mimi maelekezo leo tumeshapokea, na bahati nzuri mkurugenzi yupo, tutaweza kuyamaliza. Nakushukuru sana.